Lazima tuiondoe. Na katika hilo nataka niwaombe vijana wa Chadema. Cha kwanza, katika mageuzi tunahitaji subira ya mapambano. Mwaka 2008 mimi niligombea kura za maoni za ubunge Chadema Tarime, na nilitegemea kushinda nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu, na nilikuwa inspiration ya watu wengi. Wakina Silinde wale wamegombea baada ya mimi kugombea, kuwa inspire wakagombea. Nimegombea nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu mwaka wa pili, nikapata 0 kwenye kura za maoni, nikawa diwani na nikawa diwani mwenye nguvu kabisa. Tuliporudi mwaka 2010 nikashindwa kura za maoni. Watu wakanifata kwa sababu ya misingi ya koo kwamba nihame chama niende chama kingine chochote. Wazee maarufu wa Tarime hapo waniunge mkono niwe mbunge kupitia chama kingine chochote, na ningeweza kwenda chama chochote nikawa mbunge kwa sababu ya dynamics za siasa za Tarime, lakini mimi nilikataa, nikabaki kwenye chama. Mwaka wangu ulipofika 2015 nilikuwa mbunge, na Mungu amenipandisha mpaka hapa nilipofika leo, ni makamu mwenyekiti wetu wa chama. Kwa hiyo nataka kusema kwenu, katika mapambano haya yanahitaji uvumilivu. Nimeona kuna vijana wana haraka, wamekuja kwenye chama kwa sababu ya kutafuta ubunge. Leo tunapowaambia mfumo wa kiuchaguzi hauwezi kukuruhusu kuwa mbunge au kuwa diwani au kuwa rais, tupambane kwanza tuubadilishe. Wanapewa pesa na CCM, wanakimbia kwamba wanaenda kutafuta ubunge sehemu nyingine. Ukweli wa Mungu ni kwamba hawa vijana, na ni kitu kipi ambacho mimi nafikiri kimejitokeza na Mungu ametusaidia, inaonekana kabisa watu walikuwa wanachukua fomu kipindi cha nyuma, wanakwenda kwenye majimbo ili kufanya biashara na wagombea wa CCM. Kwa sababu katika mazingira haya mgombea ambaye ni serious, ambaye anaenda kuwekeza pesa, anaenda kuwekeza nguvu, anaenda kuwekeza muda ili ashinde, hawezi kwenda kwenye mazingira hayo ambayo kura za maoni za CCM zenyewe zimeonyesha indication wameibiana. Mliona kilichotokea Kigoma, yule mgombea mwingine anapora matokeo, anakimbia nayo kwamba ametangazwa mtu ambaye siye. Na sio Kigoma tu, ni nchi nzima. Sasa unategemea wewe mgombea wa Chadema nani akakutangaze katika mazingira ambayo wao wenyewe wanafanyiana hivyo? Sasa ndio maana nimesema tunahitaji subira ili tubadilishe mfumo huu, na tutaubadilisha. Kwa wale tunaosoma Biblia, Yesu Kristo alipokuwa duniani hapa, shetani alimjaribu, akamchukua akampeleka, wanasema mahara palipoinuka, akamuonesha miliki yote ya dunia, akamwambia ukiungana na mimi hii miliki yote ya dunia itakuwa mali yako. Lakini Yesu akasema siwezi kukupigia magoti kwa sababu ya mali na za dunia hii. Hawa watu wanaoenda kwenye vyama wanaoneshwa miliki na CCM. CCM akiakti kama agent wa shetani, akiwaonesha miliki ili wasaliti watu, ili wakatae umma, ili waendelee kushirikiana na CCM ambayo ina act kama shetani kuumiza watu. Wana utofauti gani na shetani alichomfanyia Yesu katika kumjaribu? Kwa wale tunaosoma Biblia na kwa wale mnaosoma Qur'ani, mnajua Mtume Muhammad amepitia mangapi katika kupigania ili dini ya Kiislamu isambae. Kwa ndugu zangu, ninawasihi sana, tuko kwenye wakati ambao ni muhimu, wakati wa kihistoria. Umri wenu unaruhusu. Nilipokuwa bungeni, wakati wabunge wanaondoka kwa neno kuunga juhudi, alinifuata waziri mmoja anaitwa Gerson Lwenge. Nafikiri alikuwa waziri wa umwagiliaji au maji wakati huo. Engineer Lwenge alikuwa waziri wa maji nafikiri. Akawa ananishauri kwamba bana, hamia CCM, bila hivyo mwaka 2015 hutakuwa mbunge. Nikamuuliza, mzee Lwenge, una miaka mingapi? Akaniambia ana miaka 68. Nikamwambia mimi wakati ule nilikuwa na miaka 40 na nilikuwa na miaka 38 au na 9. Nilikuwa na miaka 39 I think. Nikamwambia mimi na miaka 39, Kama wewe umeingia bungeni una miaka 69, 68, miaka 30 zaidi yangu. Mimi nikiacha kugombea miaka 20 nikarudi nitakuwa na 58, bado nitakuwa mdogo kuliko wewe ulivyoingia bungeni. Kwa hiyo nina nafasi ya kuingia bungeni, lakini katika mazingira mazuri. Leo Lwenge hayuko bungeni. Mimi bado nina nafasi ya kwenda bungeni hata kwa wakati mwingine. Nachotaka kusema kwenu ni nini? Nyie mna miaka 20, mna miaka 30, mna miaka 25, mna miaka 29. Mna umri mrefu zaidi wa kupigania nchi hii. Tujiandae kwa mapambano ya kuhakikisha tunabadilisha nchi hii. La mwisho, uamuzi wetu wa no reforms no election ni uamuzi mgumu, ni uamuzi ambao umetutofautisha sisi na wafanyabiashara wa siasa. Ni uamuzi ambao sasa unatuonesha utofauti halisi wa kwetu na wanaofanya biashara kwenye siasa. Ni kama mbingu na ardhi ambayo huwezi kusema hata kwa kichaa atakwambia mbingu imetofautiana na ardhi. Ni uamuzi mgumu ambao umesababisha wasiokuwa na subira wanakimbia na wengine watakimbia miongoni mwetu. Nimeambiwa hata baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ambao pengine wamefikiwa na ushawishi wa shetani wanaweza kuondoka baadaye. Lakini uamuzi sahihi ambao lazima tuusimamie. Uamuzi sahihi. Ni uamuzi mgumu, lakini uamuzi sahihi ambao tutaupigania kwa gharama yoyote mpaka tufike mwisho. Tujiandae. Tarehe 7 mwezi wa 9 natangaza kwenu baada ya kamati kuu kuwa imefanya maazimio.
Mariamu, Mariamu,
Tarehe 7 mwezi wa 9 itakuwa
mimi nakuita muone Heche, nakuita umuone Heche, anasema ulale, lala.
Naomba uzime mic uliowasha mic. Mheshimiwa Makamu anaongea, naomba uzime mic. Mheshimiwa Makamu, unaweza kuendelea.
Tarehe 7 mwezi wa 9 naitangaza kwenu rasmi kwamba itakuwa siku ya mashujaa wa demokrasia kwa chama chetu. Itakuwa ni siku ambayo tutawaenzi wapigania haki wote waliotangulia mbele ya haki. Ni siku ambayo mwenyekiti wetu Tundu Lissu alipigwa risasi na Mungu akamuokoa kimiujiza. Ni siku ambayo tarehe 6 mwezi wa 9 aliuawa ndugu yetu Ali Mohamed Kibao aliyekuwa afisa wa makao makuu ya chama na akapatikana tarehe 7 kesho yake. Kwa hiyo tumeamua hii iwe siku ya mashujaa wote wa demokrasia kwa chama chetu, na ni siku ambayo tutaisherekea kitaifa. Kwa hiyo natangaza kwa taifa zima, kwa wanachadema popote walipo, tuanze maandalizi makubwa ya siku ya mashujaa. Watu watakwenda misikitini, watakwenda makanisani, na sisi tutaiazimisha kitaifa. Tutatangaza kama ni Dar es Salaam, ambapo picha za mashujaa wote walioumizwa katika kupigania demokrasia ya nchi hii, waliomwaga damu, waliouawa, waliopotea, ambao wametekwa, wakina Soka Deus, kijana mdogo, kijana mwenye maono makubwa, Deusdedith Soka, wakina Mrai, wakina Kipanya, wakina Alphonse Mawazo, wakina Azory Gwanda, wakina Ben Saanane, wote tutakuwa tunawakumbuka kila siku tarehe 7 mwezi wa 9, kila siku ya mwaka Chadema itasherekea siku hiyo na kuwakumbuka mashujaa hawa wa demokrasia. Kwa hiyo ninawakabidhi vijana maandalizi hayo, kwa sababu najua kulikuwa na maandalizi ya kusherekea, lakini sasa tunaifanya kuwa siku ya kitaifa. Tutaitangaza katika kalenda ya chama chetu, itakuwa siku ya mapumziko. Bendera za chama nchi nzima zitapepea nusu mlingoti, na tutaisherekea kwa nchi nzima kwa kutoa hotuba mbalimbali. Tutawakumbuka rafiki zetu wakina Mdude na wengine wote waliopotea. Nataka niwaahidi jambo moja. Mimi sitawasaliti, nitasimama na nyie na tutashinda vita hii. Siku hiyo au siku nyingine kabla ya siku hiyo, Tutatangaza msimamo mkali zaidi wa chama kuelekea uchaguzi kama hawa watu hawatasitisha uchaguzi na kufanya reforms. Msimamo wetu wa no reforms no election uko pale pale, hatutatetereka, hatutayumba. Tunataka bado na tunaiomba serikali na tunaitaka izuie au isimamishe haya maigizo ya fedha nyingi za serikali zinazotumika kuwapa vyama vikaragosi kujaribu kusanitize uchafu. Hakuna uchaguzi utakaofanyika ukiacha chama kikuu chenye watu wengi nje, haitaeleweka. Nchi nzima tujiandae. Tunaweza kutumia siku hiyo ya kitaifa ya sherehe ya kuwakumbuka vijana kutangaza au kuwakumbuka mashujaa wetu walioumia, wakina Tundu Lissu na wengine, kutangaza msimamo mkali zaidi wa no reform kama hawatatusikiliza, au tunaweza kutumia siku nyingine kabla ya hiyo. Lakini ninawaomba vijana mwanze maandalizi kuelekea siku hiyo, na mwanze maandalizi makubwa ya jambo kubwa ambalo chama kitasema na kutoa mwelekeo kwa nchi nzima, ambalo tutasimamia kuhakikisha kwamba hakuna reforms, hakuna uchaguzi utakaofanyika mpaka sisi tutakapofanya reforms na kuingia kwenye uchaguzi wa kweli na ambao tutashindana kwa haki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana, na ninawapongeza sana kwa siku yenu, nawatakia kila la heri, na tuelewe mageuzi tunayoyapigania tutayaleta sisi wenyewe. Hatutaleta mageuzi, hayataletwa na malaika. Mageuzi yataletwa na sisi kwa mapambano, kwa kuhakikisha kwamba uchumi wetu unarudi mikononi mwetu, nchi yetu inaondolewa kwenye mikono ya kakikundi ka watu 10, 15 wanaotutesa, irudi kwenye mikono ya Watanzania wote, kwa kuhakikisha kwamba nchi yetu haigeuzwi kuwa dampo la Wachina hata kwa bidhaa tunazoweza kutengeneza, kwa kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu haumilikiwi na Wachina, unamilikiwa na vijana wa Kitanzania. Ajira zinapatikana kwa vijana wa Kitanzania. Hilo tutalifanya pale tutakapokuwa na uchaguzi huru, haki na ambao uko transparent, ambao utaweka viongozi tunaowahitaji. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nimefurahi kuongea na nyie. Mungu awabariki sana, asanteni.